Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umewaita mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa siku hii ya leo, huku akiwaahidi kwamba lazima timu hiyo itaibuka na ushindi au lazima timu hiyo itawafurahisha mashabiki. Hivyo wanatakiwa kuweza kujitokeza kuishuhudia timu yao ikicheza katika mchezo dhidi yao na Azam. Utamsikia hapa mwenye uhamasishaji wake, mzee wa kuhamasisha, mzungumzia Bwana Antonio Nugaz akizungumza kuhusiana na kile ambacho wamepanga kuweza kukifanya kwenye mchezo siku hii ya leo dhidi yao na Azam, huku mambo yakielezwa, taarifa zimeeleza kwamba kila kitu kipo vizuri, maandalizi yote yamekamilika kwa asilimia zote 100, na baadhi ya nyota wameshakwisha kuweza kurejea katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Wale ambao walikuwa nje kwa sababu mbalimbali wameshakwisha kuweza kurejea. Kwa utafahamu mengi zaidi kupitia hapa kwenye taarifa hizi mbalimbali. Kwa wewe ambaye ni mgeni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulisha kujiunga kwa kusubscribe. Taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kufikia kila siku na kila wakati, na uzuri ni kwamba ukijiunga mara moja, kwa maana kusubscribe mara moja, basi inakuwa imetosha na taarifa hizi zinakuwa zikikufikia tu kwa mwendelezo. Mkaribisha na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu ambaye anajiuliza wapi pa kuweza kuzipata taarifa hizi, mwambie kwamba hapa ndio nyumbani kwake, ama hapa ndio pa kufahamu mengi zaidi. Mimi niko tayari kuweza kukufahamisha. Sasa taarifa ni kuhusiana na Yanga kwenye mchezo wa siku hii ya leo ambao wanaenda kuweza kucheza dhidi yao na Azam. Uongozi wa klabu hiyo kupitia kwa ofisa uhamasishaji Bwana Antonio Nugaz ameeleza kuhusiana na maandalizi na jinsi ambavyo wamejiandaa kuweza kuwakabili wana lambalamba wa Azam katika mchezo huu wa siku hii ya leo. Na taarifa ambazo zimetolewa kwamba wachezaji waliokosa kwenye mchezo uliopita kwa sababu mbalimbali, wengine tayari wameshakwisha kuweza kurejea na walifanya mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo matarajio yao ni kwamba timu itakwenda kuweza kufanya vizuri na timu imeandaliwa vizuri kwa ajili ya mchezo wa siku hii ya leo. Mchezo wa kwanza Azam walipoteza, mchezo wa leo mambo yatakuwaje? Antonio Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga, amewaita mashabiki na kila ambacho ameweza kuweza kukizungumza, wacha nimpe nafasi ya kusikika kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Jumapili hii ya tarehe 25 mwezi wa 4 2021 saa 2 na dakika 15 usiku tunakutana tena uwanja Benjamin William Mkapa saa 2:15 usiku kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam FC. Ikiwa hii ni mara nyingine ya wito mwingine wa kwenda kutafuta alama tatu ambazo zitatupelekea sisi kujikita zaidi kileleni kuelekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo nakutaka shabiki mpenzi, mwanachama na mdau wa soka na mpenda Yanga Afrika, tujumuike kwa pamoja siku hiyo kwa kiingilio cha mzunguko 5,000, VIP B na C 10,000 na VIP A shilingi 15,000. Sisi Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko. Wapi salamu.
Ni ofisa uhamasishaji huyo wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Antonio Nugaz, umemsikia hapo ameweza kusisitiza bei za tiketi zimetajwa pia, maandalizi kwa ujumla, na kuwataka mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuishangilia timu yao, na hiyo ndio kazi yake, kuweza kuhamasisha watu kuweza kujitokeza ama kuweza kuwepo kwa umoja wao. Yanga itaingia katika mchezo huo ikiwa na kumbukumbu kwenye mchezo wa kwanza waliowafunga Azam bao 1-0. Leo tusubiri tuone mambo yatakuwaje katika mchezo wenyewe ama katika mchezo huo. Na pia kocha amesisitiza kwamba mambo yatakuwa mazuri, mashabiki watarajie kitu kizuri, kwa sababu anasema maandalizi yote ya mchezo wetu dhidi yetu na Azam yako vizuri, na kocha wetu mpya anaanza kazi rasmi, majukumu ya kuweza kukinoa kikosi chetu hii leo. Kocha ataanza kibarua hicho baada ya kukamilisha mambo mbalimbali ikiwemo zoezi la kusaini mkataba wa kuifundisha timu yetu, na pia ameeleza kwamba kila kitu kimekwenda vizuri kama ambavyo walikuwa wanatarajia, ikiwemo mambo ya vibali ambayo walikuwa wakiyashughulikia pia. Kwa hiyo mambo yamewekwa kwenye utaratibu, na Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu, ukiangalia ama tukitazama hapa kwa jinsi ambavyo msimamo unaonekana ni kwamba wapo katika nafasi ya pili hivi sasa na wameshushwa mara baada ya Simba kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wao siku ya jana dhidi yao na Gwambina. Sasa Yanga wapo katika nafasi ya pili na alama zao 57, huku Simba wakiwa kileleni na alama 58, halafu Azam katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 51. Kwa hiyo ndivyo msimamo ulivyo kabla ya mchezo wa siku hii ya leo. Kumbuka mchezo utachezwa majira ya saa 2 kamili, saa 2 dakika 15 za usiku. Majira hayo ndo mchezo utapigwa kwenye uwanja wa Mkapa, na Yanga wamesema kwamba watahakikisha wanaibuka na ushindi kwenye msimamo kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Na kwenye msimamo bwana, Simba wamekaa kileleni kwa mara ya kwanza msimu huu, huku Mbeya City pia wameendelea na mipango ya kuweza kujinasua wakikabilia wakiwakaba ko Ihefu. Mbeya City wajaribu kuweza kujinasua kutoka kule chimboni kule au chini kabisa kule. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo ya ilivyo. Tusubirie tuone, maandalizi yako vizuri na kila kitu kipo vizuri kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Je, wananchi watarejea kileleni ama ndo ule msemo wao Simba walivyosema kwamba wamerudi katika nafasi yao au wamerudi sehemu yao? Sababu ndicho ambacho Simba wametamba nacho bwana, kwamba wamerudi kwenye nafasi sasa ndo basi tena, yani ndo kuelekea ubingwa hivyo, kwa kile ambacho ameweza kuweza kukieleza. Maoni yako ni muhimu sana, utayaandika alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi na ukaribu zaidi. Bado yako mengi ambayo nitaendelea kuweza kukufahamisha kwa kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda na kwa kadri ambavyo naendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali, taarifa hizi popote pale ambapo nitakuwa nimekutana nazo, basi nitakufahamisha na wewe uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Saa 2 dakika 15 Yanga dhidi ya Azam, tukutane hapo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.